Mheshimiwa Rais Anthony Felix Tshisekedi wa DRC na ujumbe wako, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine napenda kutumia fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mdogo wangu, ndugu yangu. Nikukaribishe sana hapa Tanzania na nikuhakikishie kwamba mimi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Watanzania wote tumefurahia sana ujio wako. Umetupa heshima kubwa na karibu sana Mheshimiwa Rais. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zina uhusiano wa muda mrefu ambao umejengwa kwenye misingi ya kidugu na kirafiki. Halikadhalika, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana katika nyanja za biashara na uchumi. Mtakumbuka hivi karibuni nilifanya ziara ya kikazi nchini Kongo ambapo tulipata fursa kujadiliana na Mheshimiwa Rais Tshisekedi masuala ya msingi na maeneo muhimu ya ushirikiano. Wakati wa ziara yangu nchini Kongo nilimwalika Mheshimiwa Rais kufanya ziara rasmi hapa nchini na leo tuko naye hapa, tunamshukuru sana na tumefurahishwa sana na ziara yake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa hii ambayo umetupa. Na hii ni ishara dhahiri ya dhamira yetu ya dhati ya kukuza uhusiano na ushirikiano wetu kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Leo kabla hatujaja hapa, tulipata fursa kujadiliana kuhusu masuala muhimu katika kukuza uhusiano wetu, hususan fursa za kiuchumi, miundombinu na usafiri, biashara na uwekezaji. Halikadhalika tumezungumzia masuala ya ulinzi na usalama pamoja na masuala ya kikanda na kimataifa. Katika sekta ya biashara, lakini niseme baada ya ziara yangu tulizitaka nchi zetu mbili, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi mbili wafanye kwa haraka kikao cha tume ya pamoja ya ushirikiano, tume ambayo iliacha kukaa kwa miaka kadhaa. Kikao cha mwisho kilikuwa 2002 kikifuatiwa na hiki kilichofanyika tarehe 14, 12 mpaka 14 Septemba mwaka huu. Tunaona kuna miaka kama 20 bila ya kikao hicho. Na furaha kusema kwamba tume ilikaa na imekuja na maadhimio kadhaa. Katika mkutano ule wa tume, baada ya mazungumzo na kutoka na maazimio 50 ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, lakini pia walisaini mkataba wa maelewano, Memorandum of Understanding, unaohusu ulinzi na usalama wa nchi zetu. Lakini pia walizungumzia masuala ya miundombinu na uchukuzi na masuala ya biashara na uwekezaji. Walizungumzia vile vile masuala ya uhusiano, ushirikiano wa kijamii baina ya jamii zetu mbili za watu wa Kongo na watu wa Tanzania. Sasa katika utekelezaji kwenye masuala ya miundombinu na usafiri, nchi zetu zimepiga hatua kubwa kiasi ambacho wiki hii mawaziri wetu wa fedha wa DRC, Burundi na Tanzania walikutana kule Marekani pamoja na taasisi za Shirika la Fedha Duniani lakini na Benki ya Dunia na kukubaliana kuomba fedha kwa pamoja, mkopo wa pamoja wa kukamilisha reli iendayo kasi ambayo itatoka Kigoma ipite DRC, ipite Burundi na kwenda mpaka DRC. Kwa hiyo katika utekelezaji wa miundombinu, sekta ya miundombinu, hilo moja limefanyika. Lakini vile vile nilitembelea bandari ya Kibirizi kule Kigoma tarehe 18 mwezi huu, na yanayofanyika pale ni ujenzi wa bandari mbili kubwa ndani ya Kigoma.
ambazo zitaweza kufanya kazi pamoja na bandari za Kalemi kule DRC, lakini pia bandari ya Moba, I think Moba kule DRC. Lakini pia kuna ujenzi wa bandari kavu ya Katosho ambayo pia itahudumia wafanyabiashara wa DRC. Vile vile katika kukuza jitihada za biashara upande wa Tanzania tunajitahidi kuifanyia marekebisho meli ya MV Sangara ili iweze kurudi tena na kutoa huduma kusafirisha mizigo kati ya Tanzania na DRC, lakini pia tunakwenda kujenga meli mpya itakayofanya kazi ndani ya ziwa Tanganyika. Nikiwa pale nimeona biashara inavyofanyika kwa kutumia majahazi makubwa ambayo yanasaidia, lakini bado hayajakidhi haja. Katika sekta hii hii ya usafiri na usafirishaji, Tanzania na DRC kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna mpango wa kujenga ushoroba wa kati au Central Corridor ya barabara itakayounganisha Tanzania hadi DRC. Tulikuwa tunaziangalia takwimu za biashara. Takwimu ziko chini sana kwa kiasi cha miaka 10 iliyopita, lakini tukiweza kufanya haya tunayojipanga nayo, basi biashara inakwenda kukua. Lakini katika utekelezaji kwa kupitia sekta binafsi, tayari sekta binafsi ya Tanzania iko ndani ya DRC kwa miradi mikubwa ya kilimo, na walinipa salamu zao sekta binafsi nizungumze na rais, nimezungumza naye naye yuko tayari kuwapokea kwenda kwenye sekta ya kilimo, na hii ni kwa sababu kama ukanda wa Afrika Mashariki lakini SADC tunajitayarisha na lile tishio la upungufu wa chakula litakalotokea duniani. Sasa katika kujitayarisha na hilo, private sector zimeanza kubadilishana uzoefu, wameanza kwenda na kutafuta maeneo ili kuwekeza kwenye kilimo, jambo ambalo Rais Tshisekedi naye amelipokea kwa nguvu kubwa na yuko tayari kusaidiana nao ili waweze kulima na kubadilisha sekta ya kilimo ya DRC. Katika usalama wa chakula vile vile bodi yetu ya mazao mchanganyiko Tanzania tayari ina kituo pale Lubumbashi DRC, ambapo ndio soko kubwa la mazao ya kilimo yanayotoka Tanzania yanauziwa pale, na tumekubaliana kulikuza soko ili mazao zaidi yaweze kuingia DRC. Kwa upande mwingine tumezungumzia sekta ya fedha, sekta ambayo mabenki yetu CRDB tayari iko DRC na ina matumaini kwamba inaweza kujitanua katika miji mikubwa ya DRC kama Kinshasa, Lubumbashi, lakini pia Goma. Upande mwingine ni usafiri wa shirika la ndege la Tanzania ambao tayari wanafanya safari kwenda DRC, lakini pia wameomba kibali cha kutanua safari zao kwenda kwenye miji mikubwa mengine mikubwa zaidi, na Mheshimiwa Rais amelipokea na tunategemea tutapata majibu ambayo yataridhisha, yataruhusu shirika la ndege la Tanzania kufanya kazi DRC katika miji mingine mikubwa. Tumekubaliana pia kutumia vizuri mkutano wa Egypt wa mazingira COP27 pale Sharm el Sheikh. Tutakwenda kufanya mkutano mkubwa Tanzania, tutaongoza mkutano huo, lakini nchi za DRC na nchi nyingine za SADC zitakwenda kutunga mkono. Hata nchi za East Africa, nchi kama Kenya nayo itaunga mkono. Tutafanya shughuli kubwa ambayo itaturuhusu kuonesha dhamira yetu ya kuzalisha umeme wa pamoja na kuiomba dunia sasa, wale ambao wanafanya kazi kwenye sekta hizo waje waungane nasi ili kanda zetu hizi mbili SADC na East Africa tuweze kuwa na umeme wa akiba, umeme ambao unaweza ukatosheleza kukitokea chochote katika nchi moja, kuna umeme wa kutosha wa kuweza kuendelea kutoa huduma katika nchi nyingine. Jingine tulilokubaliana ni kuondosha vikwazo Vya kikodi na visivyo vya kikodi ili kukuza biashara, na tumewataka mawaziri wetu wa biashara walifanyie kazi hilo. Baada ya kusema hayo, nadhani kuna mengine itakuwa nimeyaacha, Mheshimiwa Rais atapenda kuongezea, nami naomba nimkaribishe. Lakini kwa ujumla, kwa niaba yenu na kwa niaba ya Watanzania wote, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwa ziara hii aliyoifanya Tanzania. Tumemhakikishia kwamba Tanzania tuko tayari kufanya kazi na DRC. Tanzania sisi ni walezi, na mimi kama mama ni mlezi wa ndugu zangu wote, kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi nao na kuhakikisha DRC inabaki salama ili shughuli za maendeleo ziweze kufanyika.